Yes, hatimaye msanii Harmonize ameweza kumjibu msanii Ibra kutokana na sakata ambalo linaendelea. Hapa ndo taarifa yake ambayo ameachia kwenye video kupitia ukurasa wake wa Instagram rasmi kabisa, Harmonize akizungumza kuhusiana na sakata hilo hapo. Tumsikilize alafu tuone tuna kipi cha kuzungumza hapa.
Mambo vipi? This is Konde Boy Jeshi, the CEO of Konde Gang. Niko hapa kwa address hili jambo linalohusu mdogo wangu Chinga. Kwanza kabisa nikiri kwamba mdogo wangu alinitumia message na kuniomba kwamba anataka kutoka kwenye lebo akawa independent artist. Nami nilimjibu straight kwamba mdogo wangu, I wish you all the best. I got you back all the time as usual. Kaa chini na viongozi wa Konde Gang, radio contacts, finalize morning mnafanyaje? Yeah, contract inasema endapo atataka ku terminate na ku own master, kununua, ku own master. Nikisema master namaanisha catalog, the whole entire catalog, nyimbo zote hata zile ambazo amezifanya na mimi, ili ziwe za kwake lifetime, zinaingiza pesa kwake lifetime, inatakiwa alipie kuzinunua hicho kiasi cha pesa kilichotajwa kwenye mkataba ambao mdogo wangu alisign 4 years ago na kampuni ya Konde Music. Hayo ndio ilikuwa ni mazungumzo na yeah. Lakini sijui nini kimetokea kwake baadaye, akaja kusema on his social media kwamba dai kiasi cha bilioni 1. Nikiri kwamba sijamdai kiasi cha bilioni 1 na singependa pesa yangu tena ije kunichafua mwenyewe. So I did my best. I wish him all the best. Mpenda sana, msupporteni sana. He's an independent artist from now on. Anaongea promoters, mkiwa na show mwiteni, fanye pate riziki, aisaidie familia yake. Even though lengo tupate riziki wote kama ilivyo mwanzo, as you know, ni biashara na jitahidi kwa uwezo wetu kuwekeza, kwa uwezo wetu kuwekeza ili kukuza career ya msanii ambayo itakuwa ni lifetime na kuchange maisha yake. So far tumshukuru Mungu kwa support yenu, tumeweza kufanikisha kuwaletea superstars kadhaa ikiwemo Chinga, kina Angela, Kili Chibi, Boy, na wao wote walivyoondoka hakuja kuwa na matatizo yote, na wote wana own master zao na yeah, for good and for peace. Hamna mtu yote mwenye malalamiko ya kudaiwa. So that's how we live, live by lifting each other. Lakini pia speaking of Basata, nilipata mwito na niliomba management yangu niwakilishe, nataka kujua issue ni nini, kwa sababu sikutegemea, na kwa sababu mazungumzo aliyozungumza naye na Bwana Chinga sikutegemea kama ingeweza kufika BASATA, baraza letu la sanaa la usuluhishi. Niliomba management yangu niwakilishe, izungumze na viongozi BASATA kuona wanapataje mwafaka. Wakaniambia walioniambia, so far nisingeweza kuishia sasa hivi. Mi sikuona haja ya kusuluhisha na mdogo wangu au msanii ambaye nimemtengeneza mimi mwenyewe. Sikuona hiyo haja ya kutengeneza kadhia, sikuona hiyo haja ya kutengeneza sintofahamu na mitaharuka. So as I said, my decision was aende akafanya muziki wake na make sure support pia. La mwisho kama sikosei, speaking na kauli yake ya kusema kwamba nilikuwa nimemuita chumbani kwa sijui nimeambia mtoe mama yake mzazi. It's sad, na sio kwamba sijui how it's tarnish image, na sio kwamba sijui kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini kwa ni kweli, lakini sina namna. Mtoto nyea mkono huwezi kuukata, tufanyaje? First nimemwachia Mungu, second nimemsamehe, na mwisho namwombea. Mimi sihitaji msamaha wote kutoka kwake. Ukiona kuna tija sawa, ukiona kama kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo sawa, lakini pia anayestahili kuomba msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu. So ikimpendeza kwa wakati wake, inshallah niseme sawa, aongee na Mungu wake kwa moyo wake wa dhati kabisa. Naamini hiyo itamuongeza baraka zaidi na kufika mbali zaidi. Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa. And it's my brother na si ataendelea kuwa my brother. Konde Gang nyumbani kwake because Konde Gang made him. Kwa hiyo wish him all the best. So kwa kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuendelea kuisupport Konde Gang. Nashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono siku zote. Kuna superstars kibao wanakuja. And yeah, thank you so much for your time watching this.
And Konde Gangs for everybody. This is Konde Boy. One love.
Yes, sasa bana ndo hili hapa alilolijibu msanii Harmonize, na bana video hii hapa ameifanya usiku wa manane sana, watu wakawa wanalalamika. Inakuwaje mzee Konde bana umeachia usiku sana? Anyways, tayari ndo hicho alichokizungumza hapa ni kwamba amemwachia huru msanii wake Ibra, na yeyote ambaye ana show ni mapromota vitu kama hivyo muite mshikaji aweze kupiga show vitu kama hivyo, apate mpunga kusaidia familia yake na mambo yake mengine, sio bana. Kingine zaidi pia amejibu ni kuhusiana na Basata, kwenda Basata pale kwamba alituma wakilishi, kwa hiyo yes amejibu hapo. Lakini pia kingine pia akajibu kuhusiana na kumuita Ibra chumbani pale na sakata la mamake mzazi, akisema kwamba binafsi kama Harmonize ameweza kumsamehe Ibra na akiona kwamba itampendeza kuomba msamaha kwake fresh, haina vanga, amemsamehe jamaa, moyo safi mweupe kabisa. Lakini kikubwa zaidi anasema kwamba anayestahiki kuombwa msamaha ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ibra kwa wakati wake akiona kwamba itapendeza kabisa kufanya hivyo, basi fresh atafanya hivyo. Lakini binafsi sasa hivi msanii Ibra yupo huru kutoka Konde Gang, ndio hivyo ameachiliwa. Na kwenye mkataba ndio hicho alichokizungumza pale kwamba basi kwenye mkataba unasoma kwamba kama mshikaji anataka kuondoka na anahitaji master, yani kwamba amiliki mziki wake, mapato yote ya mziki yaende kwake, basi ni kwamba mshikaji kuna pesa ambayo imeandikwa pale kwenye mkataba alipe vitu kama hivyo na mambo mengine yaende. Lakini washamaliza haya na tayari Harmonize yupo huru, I mean Ibra yupo huru, yupo mwenyewe. Kuna comments nyingi sana zimedondoka kwenye post yake Harmonize pale Instagram. Kuna jamaa anaitwa Freddy Saloon anasema kwamba big teacher, sometimes vijana huwa waamini, yani sometimes vijana huwa waamini njia ya mafanikio ni kumchafua yule aliyekusaidia. Big up kwako teacher, kikubwa sana, sio bana, nakubali huyu. DJ Shiti comedian kutoka Kenya anasema kwamba mtengeneze mrudi kuwa pamoja, hamna haja ya kukosana, you are brothers. Konde we ni mfano wa wasanii Tanzania. Huyu anaitwa Asap Wiki Wiki Asap Wiki, sio bana. Comments ni kibao sana hapa mtazamaji, au sio bana? Huu ushauri najua kautoa Kajala, anaitwa Gansley TZ, haina vanga, watu hawalali. Anyway, hii ni kubwa sana. Anasema huyu anaitwa Dr. Matthew, anasema maturity. Sasa njoo hapa clinic upimwe hyplori bure. Hii nini sasa? Umekomaa kiakili na kiutu kwa ujumbe huu uliotoa hapa, sio bana? Rich Msafi anasema Konde Gang for everybody. Rich Msafi mtangazaji huo, sio bana? Mbona unatutisha wabongo tunajijua mtu akisema amemwachia Mungu. Ankonzala wewe ishia hapo. Haina vanga. Haya, acha tupite na comment kama ya mwisho hapa. Comments nyingi sana. Ukipata muda wako fresh, zamia pale Instagram kwenye post ya Harmonize, check comments watu wanasemaje, lakini pia unaweza dondosha comment kwako hapo hivi chini ya comment section, sio bana? The Fashion House TZ anasema kwamba umejaribu kutushawishi kwamba Ibra muongo, ila kwangu imeshindikana. Alafu unajifanya ghafla umekuwa mtu mzuri kwa kumtakia kila laheri, ila ni wewe huyu ulimzuia asiendelee na mziki mpaka Basata walivyoingilia kati na kumruhusu ukiwa mvuta bangi conscious, punguza unafiki. Da, say noma sana. Perfect. Life goes on. Anasema huyu anaitwa Jembe ni Jembe. Kumbe Konde mtu wa maana kabisa. Ukiwaga hauko vidudu unakuwa mtu mzuri tu. Alafu wewe na Oscar ni ndugu, mnafanana kwenye sura na tabia. Huyu anaitwa Multipurpose 366 haina gavanga. Anyways bana, hiyo ndio taarifa ambayo ipo sasa hivi. Mimi naitwa Captain Nyota, hapo na check ni Captain Nyota TV. Make sure kwamba pia una subscribe kwa ajili ya matukio ambayo yanakuja kupitia channel hii hapa. Bana, mimi bana naondoka hapa.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.